Wakandarasi nchini wameendelea kulalamikia kuwepo kwa vitendo vya rushwa na urasimu katika upatikanaji wa zabuni mbalimbali, huku pia wakiiomba serikali kulipa madeni yao kwani yamekuwa kikwazo kwao. Kilio cha wakandarasi hao kimetolewa Mwanza kwenye mkutano wa kujengeana uwezo, huku wakikiri baadhi ya kampuni zimeshindwa kujiendesha kutokana na nyingi kukosa kulipwa fedha kwa wakati. Innocent Alois na taarifa zaidi.
Tunapoelekea kwenye uchumi wa viwanda, wakandarasi wametajwa kuwa ni nyenzo muhimu katika ujenzi na uchumi wa taifa. Lakini katika mkutano huu uliowakutanisha wakandarasi zaidi ya 120 kutoka mikoa 12 nchini kwa lengo la kuwakumbusha mambo muhimu ya kitaaluma, changamoto kadhaa ikiwepo rushwa na urasimu katika utoaji wa zabuni zimetajwa kuikwamisha sekta hiyo.
Kubwa sisi makontrakta wengi, hasa mimi nimekuwa affected na malipo kutoka serikalini. Imekuwa ni tatizo kuanzia 2015 mpaka sasa na takriban 1.6 billion nahangaika yaani kulipwa.
Tukiwa tunatafuta kazi, mazungumzo hayaishii ofisini kwa wahusika wanaotoa kazi. Mazungumzo yanaanza, lakini mwisho unapewa business card, unaelekezwa mkutane hoteli fulani.
Mhandisi Ruben Nkori ni msajili wa bodi ya wakandarasi. Licha ya kuwatia moyo, amesema suluhisho la matatizo hayo ni utoaji wa taarifa kwa mamlaka husika.
Vitendo hivi vya rushwa tusivifumbie macho, ni vitendo vibaya, na wasisitiza kina mama wengine ambao ni makandarasi na wafanyabiashara na watu wengine wa kawaida waende ofisi za PCCB. Kwenye bodi hata tukilipokea hatuna uwezo kisheria.
Hii ni serikali ya awamu ya tano. Mwenyekiti wa bodi ya wakandarasi Mhandisi Consolata Ngimbwa amewakumbusha wakandarasi nchini kuendana na kasi iliyopo kwa kuongeza ufanisi ili kukabiliana na changamoto hizo.
Tuingie kwenye ushindani, tubadilishe staili ya kushindana. Tenda zipo na tenda ambazo ziko wazi. Uongo kweli? Tuache kuwa selfish. Share na wale wenzako wenye uwezo, muweze kusonga mbele, tuende. Jamani, ile dunia mmoja mmoja imekwisha.
Aidha, katika mkutano huo, suala la baadhi ya wakandarasi kutozingatia mikataba na kutekeleza miradi chini ya kiwango limekemewa, huku ushirikiano kwa makampuni ukisisitizwa kuwa nguzo ya sekta ya ukandarasi nchini. Innocent Alois, Azam News, Mwanza.